Bwana Pacome, mnaenda kucheza mchezo mgumu kabisa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao unapigiwa kelele barani Afrika na ukanda wote wa Afrika Mashariki kusema kwamba mechi ni ngumu kulingana na kile ambacho kipo kwenye jedwali, yani kwenye kundi lenu. Yanga inaburuza kundi ikiwa na alama 1, TP Mazembe wakiwa na alama 2 wakishika nafasi ya tatu. Tayari tunamwona Al Hilal akiwa na alama 9, lakini vile vile MC Alger akiwa na alama 4 yuko nafasi ya pili. Mchezo wa kesho unauonaje?
Kwanza tutake radhi ndugu mwandishi, kwa sababu hujasema mchezo gani unaenda kuucheza. Tusema kabisa mnaenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ule mchezo wa gusa achia twende kwao. Yaani hapo kwanza ututake radhi kwamba sisi tunaenda kucheza mchezo wa aina gani, sababu sio kucheza tu, maana kucheza hata hao wenzetu hao wa Msimbazi nao wanacheza, ila sasa sisi tunaenda kucheza mchezo, maana kuna tofauti kati ya kucheza na kucheza mchezo. Sasa sisi tunaenda kucheza mchezo wa gusa achia twende kwao. Na sasa hivi timu imefunguka, tumeona mechi ya mwisho tuliocheza tumepata magoli ya kibingwa, magoli 5 ya kibingwa.
Lakini kwenye gusa achia twende kwao inaweza ikafanya kazi mbele ya watoto wa Moise Katumbi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hii gusa achia kwenda twende kwao, kwanza hii ni mchezo wa Kijerumani, amekuja nao huu kocha na ndevu zake, kocha kutoka Ujerumani. Kwa huu mchezo haumwachi mtu yote salama. Yaani huu hata tungecheza na Real Madrid, tungecheza na Barcelona, huu mchezo lazima ufyatue fyatue. Tunaona Dube amerudi, yuko imara, tunaona wachezaji wote. Mimi nimejaribu kuangalia katika highlight mbalimbali, nimeona wakina Diarra wako vizuri. Kwa hiyo kikosi chote kiko vizuri sasa, wakina Max Nzengeli, wakina nani wote wanaendelea kufanya mazoezi tena ya moto. Kwa hiyo kocha wetu sasa Sid Lomavic ana hakika ya kuchagua mchezaji yoyote kutoka katika kundi lake lile la wachezaji bora kabisa. Na sasa hivi tunaona nyota imewaka kwa Dube, tumeona nyota zimewaka kwa wachezaji wote, sasa hivi wameanza kuingia kambani. Tumeona jinsi gani Pacome naye kaingiza mipira kambani, tumeangalia Aziz Ki anavyoupiga mchezo, tumeangalia wachezaji wote wanavyoassist, wanavyofanya. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika Yanga sasa hivi ni gusa achia twende kwao, na huo ndio wimbo wa taifa.
Pacome, gusa achia twende kwao, sawa, unafanya kazi lakini mchezo dhidi ya TP Mazembe uliofanyika pale Lubumbashi nchini Kongo mlipata alama moja baada ya goli kusawazishwa na Prince Mpumelelo Dube. Bila shaka ndo ilikuwa mechi yake ya kuweza kufungua miguu yake kuweza kupachika mabao. Unacheza mchezo mgumu kwa sababu TP Mazembe ni timu ambayo msimu uliopita mliweza kuiadhibu nje ndani katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini TP Mazembe hii ambayo mnacheza nayo kesho ni TP Mazembe ambayo inatafuta ushindi kwa namna yote ile iweze na yenyewe kufuzu, ukizingatia kwamba Afrika TP Mazembe inajulikana. Je, mtaweza kuizuia TP Mazembe Benjamin Mkapa?
Kama tumeweza kutoa draw na TP Mazembe katika uwanja na ardhi ya kwao, ardhi yenye rutuba, ardhi yenye madini kabisa, mbele ya Moise Katumbi, rais wao kabisa mzuri katika klabu yao. Sasa tunashindwaje kuja kutoa nani kupata matokeo ya pointi 3 hapa ambapo Mama Samia Suluhu Hassan anatutazamia, anaweza hata akatuchungulia akiwa Dodoma pale, anaweza akaweka hata jicho moja hivi akatuona. Sasa hapa ndio nyumbani sasa, na tunasema mara zote kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo kesho afe kipa afe beki, kesho ngoma lazima tuondoke na pointi zetu 3 kwa sababu na kiunazo, ili tumuheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan, turudi na ushindi.
Tuliona Al Hilal alichukua alama 3 mbele yenu lakini vile vile hamjaweka historia nzuri sana na uwanja ule wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo kwenye kumbukumbu zangu ambayo mlifanya ile kusema kwamba kwa Mkapa toki mtu ilikuwa dhidi ya CR Belouizdad mlipoweza kufuzu kwenda robo finali baada ya kuifunga goli 4-0. Mnaweza mkarudisha ile hali ya kwa Mkapa toki mtu kama ambavyo inasemekana kwenye upande wa pili kwa maana ya Msimbazi?
Yes, kwa kipindi ambacho tulikosa matokeo kwa Mkapa, kwa hasa kwenye msimu huu, ni kipindi ambacho timu ilikuwa inapokea mabadiliko kutoka katika kocha Mjerumani, kutoka katika kocha Mwargentina kuja kwa kocha Mjerumani. Tulipoteza na pia tulipoteza michezo hata ya ligi. Kwa hiyo tunakiri kwamba kipindi kile timu ilikuwa bado ipo katika hali ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu imesharudi, kila mtu ameona kama timu yetu sasa hivi imerudi. Tumecheza mechi karibia 4 za mwisho tulizozicheza tumeshinda.
Kuacha na hii mechi ya mwisho ambayo tumeicheza ya klabu bingwa ambayo tulitoa draw, na ndio ilikuwa tunafungua milango sasa ya kuanza at least kupata pointi moja katika upande wa klabu bingwa. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba sasa hivi hatutakuwa na usamaria mwema katika hizi mechi tatu zilizobakia, ambao ni mechi mbili zitachezewa hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kuna mechi moja inaonekana itachezewa Kongo ya Al Ahly. Nafikiri watachezea sehemu nyingine kwa sababu tushacheza nao hapa, ila mechi ya Algeria wale tutacheza nao hapa, lakini pia mechi ya TP Mazembe ambayo ni ya kesho tutacheza nao hapa. Hizi ni mechi muhimu sana kwetu. Tuna hakika ya kushinda, lakini tunaomba sana tushinde kwa sababu ndio mechi pekee ambazo tuna uwezo wa kushinda na kujipatia pointi kuendelea katika hatua inayofuata kwenye klabu bingwa.
Uongozi wa klabu ya Young Africans uliweza kuandaa basi la kuweza kuwapokea TP Mazembe katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini TP Mazembe walikacha kupanda basi hilo, wakatumia usafiri mwingine ambao waliuandaa wao wenyewe. Hiyo inamaanisha nini?
Yes, sisi ni wakarimu, maana yake timu ya Yanga ni timu ya wananchi, ni wakarimu. Tumewakarimu ndugu zetu, ukizingatia kabisa kwamba hawa TP Mazembe ni rafiki zetu. Ukiangalia Wakongo wengi wako hapa ni rafiki zetu, tunashiriki nao mambo mengi mbalimbali, kama huku kwenye kukata viuno, huku usiku tunakata nao sana viuno huku. Kwa hiyo ni rafiki zetu, kwa hiyo tuliwakarimu. Kama wao wameona ukarimu wetu sisi haukutosha kuwafanya wajisikie wana furaha, basi sisi tunawaambia hata wangepanda ungo, wakipanda trekta, lakini kesho kipigo chetu kiko pale pale, kipigo tutakachowapiga wao tulichoandalia kiko pale pale, hatutakuwa na msamaha tena kwenye hilo.
Lakini Bwana Pacome, baada ya mechi nitakutafuta, maana hayo unayosema hapa watazamaji wanayasikia na bila shaka wanategemea kuona kesho baada ya mchezo ukitoa neno, haijalishi matokeo yatakuwaje.
Yes, mimi kama rafiki yangu mmoja yule mwenda wazimu wa Simba anayesema kwamba yeye Simba ikifungwa achukuliwe msumari wa jahazi, anaamini msumari wa jahazi ndio msumari mkubwa kuliko wote, apigwe kwenye tumbo lake katikati. Mimi nasema ahadi yangu kwamba ikitokea kesho tumeshindwa, basi mimi utafutwe msumari ule wa Titanic, ule msumari uliokuwa unaunganisha kipande cha juu na cha chini cha Titanic ule pale. Sasa utakachonifanya nao ule msumari, naomba wajue kesho asubuhi nitasema, lakini utafutwe kabisa ule msumari, kwa sababu tuna uhakika kwamba tutashinda katika hii mechi na tuna uchungu kweli wa kushinda. Na hii gusa achia twende kwao, twende kwao haitakuwa inamwacha mtu yote salama, na ni mchezo mzuri. Lakini zaidi ya hapo tunaenda kuangalia mchezo mzuri wa mpira wa mguu, kwa sababu gusa achia twende kwao ni mchezo bora ambao umethibitika Tanzania, ndio unawapa afya wa Tanzania wengi sasa hivi wanafurahia kwenda kuangalia mchezo. Ukiangalia uwanja wa KMC unajaa pale, kwa sababu watu wanataka kwenda kuangalia gusa achia twende kwao inakuwaje, na kweli imekuwa gusa achia twende kwao tukapachike magoli.
Kweli gusa achia tumeiona kwenye ligi kuu ya NBC Premier League mkifanya vizuri, mkipata matokeo ambayo hakika yanaridhisha kwa maana ya kupata mabao mengi zaidi. Je, tutegemee kesho TP Mazembe anaokota magoli mengi zaidi kwenye nyavu kama ambavyo imefanya kwenye uwanja wa KMC dhidi ya Fountain Gate labda na timu zingine ambazo ameziadhibu pale?
Yes, ndugu mwandishi, kuuliza swala la kufungwa na Yanga ni sawasawa na kuuliza kama jogoo anawika asubuhi au awiki. Kawaida ya jogoo aliyokamilika atawika tu. Majogoo yote, ina maana nazungumzia majogoo yanayolala ndani na yale majogoo yanayolala nje, yote yanawika. Kwa hiyo tuna hakika kwamba Yanga kushinda sisi kwetu ni lazima, ni muhimu na ni hitaji letu sisi kama wana Yanga, na tunafurahi sana kusikia kwamba Yanga yetu imerudi katika kiwango. Kwa hiyo kushinda kwetu sisi tena sio ombi, hili ni swala la lazima na ni swala la burudani na ni swala ambalo linatupa afya wa Tanzania.
Lakini umesikia ahadi ya bosi Moise Katumbi kwa wachezaji wa TP Englebert Mazembe, ametoa dau kubwa sana endapo wataweza kuchomoka na alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya timu yenu Young Africans. Ahadi yake ni kubwa kwelikweli, anaenda kutoa kitita cha pesa ndefu. Nafikiri Mazembe wachezaji wao wataweza kuacha hii pesa ipite hivi.
Sisi upendo wa mama ni zawadi tosha. Yaani mama kiasi anachokitoa kinatutosha na upendo wake ni zawadi tosha. Mama amesema kwamba atatoa kiasi na atatoa hamasa kwa timu zote zitakazoshiriki katika michuano ya nje, na anafanya hivyo. Sisi hakuna kitu ambacho kitazidi hamasa anayoitoa mama, hata akingesema watapewa gunia la pesa. Sisi kikubwa tunachotaka ni Daktari Samia Suluhu Hassan kumuona anatoa kile kidogo alichokuwa nacho kwa upendo wake mkubwa.
Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni kile cha Daktari Samia Suluhu Hassan, na wachezaji wote wana hamasa. Hata mama akitoa shilingi 100 100 wachezaji wataipokea kwa furaha kabisa. Kwa hiyo sisi kwa kweli hatuogopi ahadi yoyote, hatumuogopi TP Mazembe, hatumuogopi Moise Katumbi, hatumuogopi. Sisi tunasema hakuna matata, hakuna matata Tanzania na Yanga.
Kwa hiyo kesho tutegemee Yanga atashinda magoli mangapi dhidi ya TP Mazembe?
Matatu. Yaani bila shaka magoli machache kabisa Yanga inashinda, tunashinda ni magoli matatu. Hatuna haja ya kupindua uwanja hivi wala hivi. Sisi tunahakikisha uwanja ukae tambalale, ukae vizuri, tupige magoli matatu yenye heshima.
Nani atafunga hayo magoli ukizingatia mechi bado kwanza ni tasa kule Lubumbashi na kesho mnarudia tena mchezo huo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Sasa uzuri sisi Yanga sasa hivi tunaona tuna utajiri wa wafungaji, hadi mabeki wanafunga. Sasa mimi naweza kusema ni kwa utabiri wangu, mimi naweza kusema Mwamnyeto atafunga. Atafunga. Mchezaji yote ana uwezo wa kufunga Yanga.
Bwana, nikutakie kila laheri na maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe.
Bwana, kesho tutafutane tuhakikishe kwamba tunaangalia mchezo mzuri wa mpira wa mguu wa gusa achia twende kwao, na muende kuangalia Mnyasa Media.